Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu hii ya kikao muhimu adhimu cha SHIWAMAT. SHIWAMAT ni shirikisho la wasoma maulidi kanda ya Ziwa na Magharibi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu Mheshimiwa Diwani Al-Ustadh Kesi bin Sharifu Abdurrahman, Mheshimiwa shekhe wetu na mlezi wetu Sheikh Muhammad Mbega, mwalimu wetu, Mheshimiwa shekhe mwenyeji, shekhe wa wilaya hii ya Tabora, Sheikh Ramadhan, Mheshimiwa shekhe wa mkoa wa Simiyu Sheikh Isa Kwezi, Mheshimiwa shekhe wa mkoa wa Katavi Shekhe Mashaka Nasor Kakulukulu, Mheshimiwa Mneki Sheikh Bakari, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa BAKWATA, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa katibu wa mkoa, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga Sheikh Bailusa bin Khamis, Mheshimiwa ndugu yangu mwenyekiti wa JUKUSUTA mkoa wa Shinyanga Dai Mutajawi Sheikh Msafiri Kitumbo, mashekhe zetu watukufu kutoka taasisi mbalimbali, shekhe wa mkoa kupitia ISWAT, shekhe wetu wa mkoa ambaye sasa pia ni shekhe kwenye baraza la mashekhe wilaya, baba yangu, lakini yuko Shekhe Jumanne mjumbe wa baraza la mashekhe, shekhe wa Shia Ithna Ashari, na nyote mliohudhuria kwa nafasi zenu. Yuko Shekhe Bashiri hapa, mzazi wetu na mlezi wetu, kina mama watukufu kupitia JUAKITA na taasisi mbalimbali, mashehe zangu wa kata, wajumbe wa halmashauri, watu tuliofunga safari kutoka mikoa takriban mitano hapa. Kwa ujumla sote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeambiwa niseme kwa ufupi sana lengo, dhamira ya kikao hichi, na kwa kuchunga muda, kikao hichi kinajulikana kama kikao cha SHIWAMAT. SHIWAMAT ni shirikisho la wasoma maulidi kanda ya Ziwa na Magharibi. Chombo hichi kiliasisiwa mwaka 2014 na 2015 kikaendelea na kazi zake. Mlezi mkuu wa chombo hichi anaitwa Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, ambaye ni mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, ndiyo mlezi wa chombo hichi. Na kwa mapenzi yake yeye alitaka chombo hichi kisiishie huku kanda ya Ziwa na Magharibi, ndiyo maana kikaitwa SHIWAMAT, kutoka kwenye jina lake la kuwa ni shirikisho la wasoma maulidi kanda ya Ziwa. Akasema liwe shirikisho la wasoma maulidi Tanzania, isiwe kanda ya Ziwa, kwa sababu aliyatazama malengo yake, na yeye kwa sababu ni mtu mwenye firasa, mufti ana jicho kali la kimaendeleo, jicho kali la kutupeleka mbele, akasema iwe kanda ya Ziwa, iwe Tanzania nzima. Lakini kwa sababu sisi tulianza huku, tumeendelea kuimarisha huku kwetu kanda ya Ziwa na Magharibi. Chombo hichi mlezi wake wa pili, yani mlezi msaidizi baada ya Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, mlezi wake wa pili anaitwa Bwana Azan Said, au kwa jina la maarufu Mufti. Mshauri wa chombo hichi anaitwa Sheikh Muhammad Mbega. Hivi hichi chombo ni chombo kinachotukusanya, ni chombo kinachotuleta pamoja.
Na kwa kanda ya Ziwa, mratibu wa chombo hichi anaitwa Shekhe Msafiri Maulidi Kitumbo. Kikao hichi cha leo kitabariki katibu wa chombo hichi. Tumeona lazima tuwe na katibu maalumu ambaye atakuwa sasa anakimbiza baadhi ya mambo. Hii nafasi ya uratibu mtu anaweza kukumbusha, kuelekeza, kufanya nini. Utaratibu wake ni chombo kinayekwenda kwa uongozi wa mwaka mmoja mmoja. Mfano, mwaka jana mkutano huu ulifanyikia Geita. Kwa hiyo mwenyekiti alikuwa Geita. Shekhe wa mkoa wa Geita kwa ridhaa yake akamteua shekhe wake wa wilaya ya Chato, Shekhe Abdurrahman, akawa ndiyo mwenyekiti wa SHIWAMAT kwa mwaka 2023. Kwa mwaka 2024 kikao kikaamuliwa kifanyike Tabora. Kwa hiyo wana Tabora, kwa taarifa nilionayo tayari mwenyekiti wetu tumeelekezwa na mlezi ni Shekhe Ramadhani, ndiye mwenyekiti wa SHIWAMAT anayebeba jambo hili kwa mwaka mzima. Na kwa utaratibu wetu, wazee waasisi wa jambo hili wataongozwa na muasisi mwenyewe wa mahaba ya Mtume Sheikh Bashir, atawaongoza wazee wenzie watatu, watakuwa wanne. Sheikh Msafiri atakuwa kishafanya kazi yake, ndio watakayemkabidhi Sheikh Ramadhani kijiti kwa maana ya fimbo, na fimbo hiyo Sheikh Ramadhani ataikabidhi mwakani, anatakiwa aitunze, ataikabidhi mwakani kwa mkoa utakayechaguliwa leo hapa, hatujui ni mkoa gani. Kwa hiyo mimi kazi niliopewa ni kueleza tu dhamira ya kikao hichi ni nini. Sasa hili ni ufinye muda, ndugu zangu, naomba nijielekeze kwenye kueleza hiyo dhamira. SHIWAMAT sio kwamba maulidi zilikuwa hazifanyiki, maulidi zimefanyika sana na taasisi zetu zimesimamia mahaba haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimekimbiza mpaka leo tumebakia kwenye njia sahihi na njia salama. Lakini yako mambo kwenye jambo hili la kimaulidi tunayaona kama yalitaka kupoteza dira. Mmoja wapo ni ile alilosema kaka yangu, huyu ni kaka yangu, anaposema Sheikh Kabeke walikuwa wanakuja Kigoma kwenye maulidi, Sheikh Kabeke yule ni mjomba wangu. Kwa wenyewe wakiwa wadogo wanakuja wazee wa mji ule, ndio kina Sheikh Alfan Kiumbe, kina Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, kina Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, kina Sheikh Omar Himidi Mkunda, kina Sheikh Musa Mbaruku na wengine na wengine. Sasa wenyewe wakija kutoka Dar es Salaam kila mwaka wanakuja kwenye maulidi ya Madrasatul Mu'min kwa Sheikh Idi Hassan Kiburwa. Amekumbusha jambo muhimu miongoni mwa mambo yetu ni kuweka utaratibu. Maulidi ni jambo kubwa sana. Labda kwa niseme vizuri hapa, mlezi na mgeni rasmi, ukiondoa mkusanyiko wa hija, labda kwa akili yako ni mkusanyiko gani wa pili mkubwa ukiondoa maulidi? Yaani mkusanyiko unaoweza kuwaleta watu wakiwa na furaha, saa zingine hawakupewa kadi, wakaja tu kwa mapenzi yao. Ukiondoa mkusanyiko wa hija, kuna mkusanyiko mwingine ni maulidi. Na wazee hawa kina mzee Shaabani, kina Sheikh Kaita wanatuambia hata huko nyuma baba zao waliendesha dini hii na wakaifikisha mbali kwa njia ya maulidi. Lakini leo maulidi zimepoteza dira. Baadhi yetu mashekhe wengine tumeamua maulidi kuwa ni kiriri au kinara cha mipasho. Shekhe huyu akisimama kwenye maulidi hii anamjibu shekhe alivyosema kwenye maulidi iliyopita. Shekhe huyu akisimama kwenye maulidi hii anamjibu. Yani matokeo yake hata lile lengo la kwamba tunakusanyika kumswalia Mtume, ili mimi naenda kwenye kumswalia Mtume ili nipate faraja, naenda kumswalia Mtume kwenye maulidi ili nisamehewe dhambi, naenda kumswalia Mtume nipandishwe daraja, naenda kumswalia Mtume nina shida ya uzazi nipate mtoto. Si Mungu kasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum. Aya hii inaonyesha namna ya uzito wa salatu ala nabi. Watu wamekwenda kwenye maulidi kutafuta neema. Mtu ana dhiki za kibiashara, ana dhiki za kimaradhi. Kuna mtu alikuwa na ugonjwa wa kansa na imethibitika kwa madaktari kwamba una kansa ya jicho. Inasemekana alipona kwenye maulidi ya Mtume wakati wa makamu. Ile kansa imeshaharibu jicho, haoni tena.
Lakini aliposimama kwenye maulidi, kwenye makamu wakati ule wa qiyam, ya nabii salamu alaika, ya rasuli salamu alaika, ya habibi salamu alaika, salawatullahi alaika, analia, ambia Mtume, mimi nakuwa kipofu bado niko hai, ya Rabbi Mungu niombee, Mungu niokoe, Mungu kwa baraka ya Mtume. Anasema alipomaliza kiamu, anasema naona, naona kansa imekwisha. Daktari bingwa Nabii Muhammad kishafanya operation. Sasa leo maulidi zimepoteza sura, tukasema tuwe na chombo. Lakini maulidi zimekuwa za mripuko, yaani mtu hana habari kama kuna kitu kinaitwa maulidi. Wazee wetu hawa ilikuwa ikimalizika maulidi ya mfungo sita wanaanza mipango ya maulidi. Ndio leo mnaziona maulidi mpaka Shaabani watu wanakimbizana kwenye maulidi. Ni kwa nini? Mripuko. Yaani aliona kwa mzee Bakari kumefanyika maulidi na sasa tuanze. Kumbe ni jambo lilikuwa alimo kwenye moyo wake. Sisi tunataka maulidi, kila wanaosoma maulidi wawe na ratiba kamili, wao wanajua. Na tukasema tunapendekeza sisi maulidi ziishie mfungo 9, kwa sababu sisi katika Uislamu tumepangiwa kalenda na mashekhe zetu, maulidi mfungo 6 mpaka mfungo 9. Tukiingia Rajabu, jamani, ni kipindi cha Qissatul Miraji, misikiti ishaini kueleza safari ya Bwana Mtume. Ni maulidi yale yale, lakini kwa type nyingine au kwa namna nyingine. Lakini tukiingia Shaabani tunaingia kwenye jambo gani? La nisfu min Shaaban, watu wasomewe dua, kasmatu riziki, wafundishwe kufunga na kadhalika. Tukiingia Ramadhani, mwezi wa Qurani, darasa za misikitini. Yani dini yetu ilipangwa kila kitu vizuri. Sasa watu wamekuwa hawana ratiba za maulidi, kama vile sio jambo lao. Tukasema tuanzisheni chombo ambacho kitawezesha mambo yetu kwenda vizuri. Haya ndiyo malengo, haya ni baadhi ya malengo ya kuwepo kwa SHIWAMAT. Kwa utaratibu wetu ni kwamba tunaweka utaratibu, tunazijua maulidi kwenye mkeka, tunakuwa tunajua kwamba tarehe fulani sehemu fulani, na hapa tunasaidia kuondoa mgongano wa kiratiba. Mfano, tunapendekeza leo, kikao cha leo, Mheshimiwa Mwenyekiti ajaye, tutapendekeza kwamba hizi maulidi kubwa za SHIWAMAT kwenye kanda ya Ziwa, hivi kila mkoa uwe na maulidi ngapi ambazo itakuwa ni wajibu kwa viongozi wa SHIWAMAT wote kufanyaje? Kuhudhuria. Maulidi ni wageni. Kama leo unaona kikao kilivyokuwa kimetajama leo hapa, mashekhe wa mikoa sio wangapi, sio wenye viti wa halmashauri, makadhi, maana yake shughuli imepambika. Lakini pia maulidi tunataka tuzirudishe kwenye asili yake. Leo kuna watu wanashindwa kufanya maulidi, kupata wageni kwa sababu hawana pesa. Anajiuliza, hivi nikimleta Sheikh Kaite nitamlaza wapi? Turudini kwenye asili. Kwani wazee wetu walipofanya maulidi watu walilala mahotelini? Tunafikia zawiani. Nimeambiwa kuna mtu wa tablighi yuko hapa. Hivi wanapofanya jitimai watu wa tablighi wanaenda hotelini? Mashekhe hao wanaingia gharama kina Shebalusa, wanawekeni hoteli. Lakini mmefika pale saa 11 au saa 10 mnaenda kwenye zafa. Mkirudi mnakoga pale hoteli. Saa 3 mmeingia maulidini. Saa 9 kuna watu wanambia shekhe, sisi tunarudi. Lakini mmeshapoteza resource, mmepoteza fedha za kumlipia chumba 30,000, vyumba 15, pesa zimepotea zile. Kwa nini tusiwe na kautaratibu kwamba tukifika katika mji wa Tabora Waislamu wapo? Leo sisi tumekuja, Mungu amlipe khair Sheikh Mbega, amlipe khair Sheikh Ramadhani. Usiku make ratiba zetu sisi kwenda kwenye vikao vya SHIWAMAT haulipiwi nauli wala haulipiwi kulala. Taklifu wanayopewa wenyeji ni kutuandalia chakula tu. Lakini Sheikh Mbega na Sheikh Ramadhani saa tuna nyumba hapa ya Muislamu mwenzetu, ndugu yetu, kipenzi chetu, asalaleni. Hivi ukiniona leo kuna tofauti gani na mtu aliyolala hoteli kubwa? Lala vizuri, nimekoga vizuri, nimekunywa chai vizuri. Turudi kwenye asili, kuziondolea maulidi taklifu. Lakini hivi tunashindwa jamani, kwa umoja wa watu wa maulidi. Hivi tukiamua tunashindwa kuwa kila mkoa katika mikoa hii 6 au 9 ya kanda ya Ziwa na Magharibi, tunashindwa kuwa na nyumba kila mkoa, nyumba ya maulidi tukaiita Maulidi House? Tunashindwa au roho zetu mbaya? Na hizi nyumba zinawezekana, tunaweza kuweka mkakati. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo tunakuwa, ukienda Kigoma Ujiji kuna msikiti unaitwa msikiti wa Kitongoni. Ni msikiti mkubwa kwa ukubwa wake, labda Kichangani, kwa sababu tena Kichangani una gorofa, lakini ule wa Kitongoni kwa urefu Nadhani ni mkubwa kuliko msikiti wowote. Unashika barabara mpaka barabara. Kwa watu wanaijua Ujiji, ule msikiti, kwanza hali za Ujiji mnazijua, maana hii mikosi inapishana vipato, lakini ule msikiti umejengwa kwa shilingi kumi kumi, kila harusi, kila kilio, kila nini. Ukienda ni msikiti wa block umesimama, hautarajii kuanguka leo wala kesho. Wamejenga hivi. Taasisi ya Iswat ina maulidi ngapi? Taasisi ya Istiqama Foundation ina maulidi ngapi? Jukusuta ina maulidi ngapi? BAKWATA ina maulidi ngapi? Ibadhi ina maulidi ngapi? Istiqama ina maulidi ngapi? Tukiamua kila maulidi 10,000 itoke inaenda kwenye ujenzi wa nyumba, na tunaweza tukaamua kanda ya ziwa yote na magharibi, kwa mwaka huu tunajenga nyumba iliyoko itakayojengwa Tabora. Tusiwe na roho mbaya, kwa nini iwe Tabora? Nyumba itakayojengwa Shinyanga. Tusiwe na roho mbaya, kwa nini iwe Shinyanga? Maana kuna tatizo hilo nalo. Shekhe wataanzaje wale? Mpango ukija ukifa, wewe unajuaje mpango kufa? Kwani unavipanga kwenye kufa tu? Hizo ni roho za kwa nini, za hasadi. Lazima tupendane, si maana tunakusanywa na Bwana wa mapenzi huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tukasema tuwe na chombo kinachoweza kuja kujibu maswali. Unaonaje Mwanza tukawa na nyumba Maulidi House? Wageni wa Mtume wakifika hamna kuingia gharama, wanafikia pale. Shinyanga mna Maulidi House, Tabora mna Maulidi House, Kigoma wana Maulidi House, Singida wana Maulidi, na tunaweza. Mimi nitawapa mfano mdogo. Sisi pale Mwanza tunajenga vituo vya afya. Tumehangaika harambee, si nini nini, tunafanya kila kitu. Mwisho tukasema tuwatafute watu watakaoitwa ahlul khairi. Ahlul khairi 10,000. Yaani tutafute watu wa khairi 10,000 watakaoweza kuwa wanachanga kila mwezi shilingi 1,000. Kila mwezi shilingi 1,000. Tusitake nyingi. Mtu asituambie nitatoa laki. Wewe tupe 1,000 tu. Ili hata ukikosa mwezi wa kwanza, tukija mwezi wa pili tutakukumbusha itakuwa ni 2,000. Ukisema laki, nikija mwezi wa pili imekuwa 200,000, tunaanza kupishana njia, tunabadilishana simu. Mpaka ukipiga simu mtu anaiweka kwanza wazi, au anasema Kiingereza rate nini, ili ujue tu kwamba hiyo simu haipo hewani. 1,000 tu. Tumeanza mwezi wa 5 tarehe 12. Mpaka leo tuna watu waliokubali kujisajili kama 2,000. Fedha tulizoisha kusanya zaidi ya milioni 6. Na wapeni hesabu ndogo tu hiyo. Hivi wanasoma maulidi tunashindwa kujigrupu, tukaondoa tofauti zetu, tukatazamana vizuri, tukadhaniana vizuri, tukaweka mifumo mizuri, tukasimama tukasema jamani, tunajiorodhesha wasoma maulidi milioni 1. Hivi hatufiki milioni 1? Tanzania kwa sensa iliyopita ina watu milioni 60. Unadhani Waislamu ni milioni ngapi? Tufanye 30 labda. Tufanye milioni hivi, hatuwezi kupata Waislamu 100,000 wanaopenda maulidi? 100,000 tu. Na tukasimama pamoja. Iswati walipigia debe hilo, Shadhili walipigia debe hilo, Istiqama Foundation walipigia debe hilo, BAKWATA walipigia debe kwamba jamani, mwaka huu sisi tunatafuta milioni 40, milioni 50, tunanunua kiwanja, tunajenga nyumba Shinyanga na itaitwa nyumba ya maulidi. Hatuwezi? Leo mashehe zetu wanadhalilika, wanateseka. Shekhe anafanya kazi maisha yake kusomesha, kutoa mawaidha, kila anapoitwa anakwenda, lakini hana usafiri. Tunashindwa kujikusanya kusema mwaka huu tunamchangia shekhe fulani gari wasoma maulidi. Tuondoe ile fikra kwamba mtu ukiwa mpenzi wa mtume bana unatakiwa uwe mchafu mchafu, uwe viraka, yani huyo ndio mcha Mungu, huyo ndio Allahu Akbar, huyo ndio mwenyewe huyo, dua kusomea inapaa. Huo ni uchafu. Kwa hiyo SHIWAMAT, shirikisho la wasoma maulidi, lina malengo mengi mazuri ambayo sisi tumeelekea, lakini pia lengo lake pia mgeni rasmi ni kuweka mfumo wa hutuba. Tuwe na hutuba zenye kujenga. Nimesema pale mwanzo kwamba mnakuwa na maulidi, lakini mtu muumini akija pale hana anachoelewa, anakuja kusikia malumbano ya mashehe tu.
Alafu kuna watu wameshakuwa na akili mbovu kidogo, wakati mwingine anadhani maulidi ili iwe nzuri lazima ueleze tu mtume alivyokuwa akikohoa, anatoa nuru, anafanya nini. Eti anaamini kwenye maulidi tukizungumzia kilimo kwamba hiyo sio maulidi. Jamani, mtume amefundisha kilimo. Mtume anasema utulubu rizqakum fi khabaya al-ardi, tafuteni riziki yenu katika tabaka za ardhi. Kwa hiyo ukizungumzia ardhi, karibu ni mambo matano hayo. Unapozungumzia ardhi, maana yake ni kilimo chenyewe, unazungumzia uvuvi, unazungumzia kuchimba madini, unazungumzia kulina asali, unazungumzia vitu vya namna hiyo. Kuna ubaya gani tukawa na maulidi ambazo hutuba zake zinaenda hivyo, kwamba leo maulidi Sheikh Msafiri Kitumbo atazungumza mtume na uvuvi, mtume na kilimo, mtume na ujasiriamali, mtume na kuweka akiba, ili tuwaandae watu wetu kutoka kwenye umaskini na ufukara. Sio sifa kuwa fakiri, kuwa maskini sio sifa. Mtu mmoja akaniambia, unajua Sheikh, Waislamu ndio matajiri. Waislamu, nikamwambia uongo, Waislamu ni maskini sana, na ndio msimamo wangu. Tunagombana kweli na Sheikh Msafiri, tunabishana, na unajua sisi tunatoka Kigoma, unaweza kubishana mpaka kuambia mtu nishikie ubishi wangu. Mimi namwambia Sheikh kwamba ili watu wawe na uchumi anatakiwa mambo matatu: ima wawe kwenye kilimo, ima wawe kwenye biashara, ima waajiriwe. Diwani yuko hapa. Yaani vyanzo vya uchumi duniani mimi ninavyojua mimi ni vitatu tu. Kwanza ni ardhi, kwa maana kilimo, ufugaji, uvuvi, kuchimbaji, hiyo yote ni eneo moja. Kitu cha pili labda biashara. Kitu cha tatu kuajiriwa. Sasa tuende kwenye kilimo. Waislamu wangapi wako kwenye kilimo mpaka useme Waislamu ni matajiri? Tukilima sana eka moja eka mbili, baba yangu mzee Jumanne, mchele tunapata hapa nyumbani, lakini kile eka tatu nne zitakutoka kwenye umaskini? Ni mchele wa kula tu huo. Ukiuza unapata nguo ya mama yangu pale, apate kanga yake na dira lake. Waislamu hatulimi, hatuvui, hatufugi. Kwenye biashara tulikuwemo kwenye mzunguko wa biashara, kwa sababu hata miji yetu hii maduka makubwa yalikuwa ya wazee wa Kiislamu mitaani, lakini tumetoka kwenye mzunguko ule, hatupo tena. Maduka yetu sasa yamekuwa watu wengine. Kuajiriwa, hatuwezi kuajiriwa. Kuajiriwa kwenye ulimwengu wa Tanzania unataka education ya mambo fulani, na ukitaka kujua hilo wewe nenda Ijumaa tu, afu nenda Jumapili kule sehemu nyingine. Ukienda Jumapili unakuta magari 30 nje ya nyumba hiyo ya ibada. Njoo msikitini, magari mangapi? Si viashiria vinakuonyesha kwamba hawa watu huku hali zao mbaya. Mchango wa msikitini, msikiti unaopata hela nyingi na unajisifu, tunapata sisi 100,000 labda kila Ijumaa, labda Binti Hadi au Mufti Simba ndio wanapataga 200,000 300,000, lakini misikiti mingine wamepata hela nyingi 30,000. Na hizo zote kuna watu wanazitazama, vipi bwana, sogea hapa kwanza, haziendi benki wala nini? Utakwenda benki, benki kufanya nini? Wewe nini bwana, leta hapa, kuna Bilali, kuna nini, kuna msafisha uchumi. Mkitoka pale zote zimekwisha. Afu Waislamu matajiri, Waislamu sio matajiri, kuna baadhi ya Waislamu matajiri. Tubadilishe hiyo lugha, alafu tuingie kazini kutafuta uchumi. Hatuwezi kuwa wasoma maulidi mafakiri. Na kuna kampeni ndugu zetu mawahabi, na hili nalisema kinywa kipana, wameanzisha fitna mbaya. Wamesema wazi na wamewaambia watu wao, wafanyabiashara, matajiri wao, wamewaambia kwamba kusaidia maulidi, bora umsaidie mzinifu. Sijui kama mmeshasikia hayo. Yaani hawa matajiri baadhi wanaotusaidia sio soma maulidi, tuwashikeni kwa magego, tuwaombee sana dua. Na wakati mwingine wakikaa kwenye vikao vya matajiri wenzao wanasemwa vibaya sana, wanaambiwa kabisa, nyie vipi bwana, mnasaidia wale watu, shirki tupu. Mimi nayesema hapa tumeshanyang'anywa msikiti, tumepewa kiwanja kwa kuandikiana kwa mwanasheria. Mwanasheria mke wake yule tajiri akaandika, watoto wake wakasaini, mke kasaini, akafatwa. Kosa letu siku tunaufungua ule msikiti tulidhikiri.
Salami Muhammad al-Mustafa ya Rabbi sallu ala alayhi. Salami Muhammad al-Mustafa ya Rabbi sallu ala Allah nahiyo kabadiri laili Taha Muhammadi sallu ala alayhi. Salami Muhammad al-Mustafa ya Rabbi sallu ala. Hilo ni kosa, tumenyang'anywa msikiti, matajiri wamefatwa, wamekatazwa. Sasa tunashindwaje wakati sisi ni umma mkubwa? Wasoma maulidi ni majority. Kumbe tukiwa na shirikisho kama hili SHIWAMAT, tukiunganisha fikra moja, tukaondoa utaasisi, mimi BAKWATA, mimi Saina, mimi Misbahu, mimi Jikusuta, mimi Istikama Foundation, mimi Iswati, mimi Sudani, mimi Ibadhi, mimi Shia, mimi, yani tukasimama pamoja, hawa ni wapenzi wa Mtume Muhammad. Yuko Wahabi mmoja anasema, unajua sisi bwana Qurani inatuunganisha wote. Hata kama kwa Mtume haikufanyikaga mashindano ya Qurani uwanja wa mpira, lakini Qurani ndio inatuunganisha. Sasa Mtume Muhammad hatuunganishi? Yaani Qurani inaweza kutuunganisha, Mtume Muhammad asituunganishe? Kwani alioangaliwa na jicho la mbinguni kwamba anafaa kuja nayo Qurani ni nani? Sasa kwa nini huyu asituunganishe? Kwa nini sio somo hili tuchukiane? Kwa nini tuwe na roho mbaya? Kwa nini tuhusudiane? Kwa nini tuwekeane jilasi? Kwa nini tukae tuna, yani mtu wa maulidi badala ya kufikiri maendeleo ya taasisi yako, maendeleo ya mahala ulipopewa na kukabidhiwa, unafikiri kwa nini fulani yuko vile? Tukiamua tunaweza. Tukaondoa hizi hasadi, tukaondoa, tunaweza. Sasa ndio tumesema safari hii tunataka kujaribu na kumwomba Mungu, sio kujaribu, tukiwa na mratibu anayekimbiza, tukiwa na katibu mzuri, mwenyekiti wetu kwa mwaka huu anaweza akafanya mambo, kwa sababu sasa tumefikia SHIWAMAT tunafanya kikao kimoja tu kwa mwaka, na haitakiwi. Inatakiwa tufike mahala mwenyekiti atuite Tabora au aseme jamani, nakuja Mwanza, tukutaneni Mwanza. Unatupa tu nafasi, labda baada ya miezi 5 6 unatuita, tunakaa tunajadili maendeleo. Na nitumie nafasi hii kumshukuru na kumwombea dua ndugu yetu Bwana Azan Said ambaye ni mlezi msaidizi. Kwenye kikao cha mwaka jana yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi na alituahidi pale kutupa gari ngapi? 4. Insha Allah tunaendelea kumwombea Mungu. Unajua kuna watu wengine huwa fikra ndogo. Hawa watu wana mambo mengi, alafu wanaoyafanya ni makubwa unayoyajua na usiyoyajua. Namna wanavyosaidia dini kwa machungu huwezi kujua. Sasa akikuahidini, nyie muombeeni dua tu. Na ile gari kwanza zinaenda wapi na wapi, Sheikh Msafiri? Ni Mwanza, Shinyanga, Geita na Tabora. Simiyu, subiri kidogo. Simiyu, subiri kidogo. Katavi, subiri, labda tutaweka kwenye ile wakati wa nyumba Maulid House. Tunamwombea Mungu. Mungu ambarikie, Mungu amtengenezee mambo yake, na wala asiwe na haraka. Kikubwa ni uhai tu na afya. Na mimi ninavyomjua yule bwana, iko siku insha Allah atatimiza. Ni mtu wa haki, ni mtu wa kweli. Kwa hiyo niseme nimalize kwamba jamani, sisi tumekuwa na mambo haya kwamba lengo la maulidi hizi tuwe na vitu twende kimodern. Modern sio kwamba tunayaacha yale mambo ya zamani, lakini tuwe na utaratibu. Ikiwezekana maulidi sawa, zile maulidi za tarika zinaweza zikaendelea mpaka alfajiri, lakini watu wengine wanashindwa kuja kwenye maulidi kwa sababu ya namna tunavyoanza maulidi. Mashehe mnachelewa kwenda kwenye maulidi, mmealikwa saa 3, mashehe mnaingia saa 5, na ukifika saa 5 shehe unaomba kula, unasema kesho nina kikao na mkuu wa mkoa. Huwa nikisema maneno yanaudhiudhi, lakini narudia kwa sababu tunataka tukae sawa. Kesho na kikao na afisa traffic, alafu amenitaka saa 3 kamili, na unajua shekhe mimi mgonjwa. Sasa watu mimi shekhe chakula ne, anatoka hivi. Mtu aliye high table akitoka kwenye maulidi, hiyo maulidi ipo imekufa? Tunataka kuliondoa hilo. Maulidi zile na tumaanina, tuanzeni saa 3 kamili mpaka saa 6 zimeisha, kwa sababu kuna jambo liko mbele yetu la swala ya alfajiri. Hivi mbele ya Mungu tutafikaje? Huwa naona aibu, tunatoka maulidini saa 9 usiku, misafara ya wanafunzi na walimu wao wanarudi wapi? Nyumbani. Wale wanaenda kuswali, wanaenda kulala wale.
Lakini tukitoka saa 6 ni kama tumetoka tu kwenye mpira Manchester na Arsenal, tumetoka kwenye Yanga na Simba, tumetoka kwenye Azam na Coastal Union na kadhalika, mambo yameisha. Maulidi zinasomwa kwa utaratibu ulio mzuri, tunamaliza. Sasa SHIWAMAT ni chombo ambacho malengo yake ni kuhakikisha kinayapanga haya mambo vizuri. Sasa kwa sababu tuna kikao hapa, nisieleze yote, tutakuja kuyasema huku ndani tukiwa kikaoni, na mimi wakati huo nitakuwa nachangia. Mimi naomba sasa nitamke kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeagizwa na mwenyekiti Sheikh Abdurrahman wa Chato, amenituma kwa sababu ndio mratibu niliopewa kazi yote hii ya kuratibu ili jambo mpaka liweze kulisimamisha. Akaniambia leo ana ugeni mkubwa, na hii ni kutoka pia kwa Sheikh Kabaju, na wasilisha hapa salamu za Sheikh wa mkoa wa Geita. Na Mwenyezi Mungu amebarikia mwaka huu tukiwa hai na salama, maulidi ya kitaifa, ile maulidi hasa ya kitaifa inafanyika mkoani Geita. Sasa wenzetu wana maandalizi makubwa kule, tuwaombee Mungu afanikiwe. Kwa amenituma leo nije nikabidhi kile kijiti. Sasa sababu baada ya hutuba ya mgeni rasmi kuna mawili, anaweza kusema nasikiliza kidogo au akaondoka. Nilikuwa naomba sasa muendesha shughuli anisamehe, ni umuombe Sheikh Bashiri aje hapa na wazee wenzie wakabidhi kile kijiti, mwenyekiti aje akae kwenye kiti chake na mimi ninapisha rasmi, ili sasa mgeni rasmi akiongea aongee chini ya uongozi wa mwenyekiti mwenyewe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.